Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Sasa mimi naenda kuongea kuhusu wanani, kuhusu wa leaders wanao lead the countries, ama watu wanaotumikia serikali na mambo mengine. Kumbuka, kama wewe ni mtu ambaye anatumikia serikali ama wewe kama ni leader of the country, lakini kama unamwaga damu ya watoto wa Mungu, ole wako. Kumbuka kazi yako hiyo unayoitumika, unayoifanya haitakusaidia kuingia ufalme wa mbinguni, bali yawezekani ikakuzuia kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Itatokana na jinsi ulivyo lead your citizen. Kama umeua kondoo za Mungu, basi jua kwako kuisha. Kumbuka wakati si kwamba niko nahubiri tu kwa wanani, kwa wanani wa leader tu only na kwa watu wengine. Kumbuka kwenye Mungu alikutoa. Je, ulikuwa unajua kwamba utakuwa president wa nchi? Ulikuwa unajua kwamba utakuwa minister of infrastructure? Ulikuwa unajua kwamba utakuwa polisi? Ulikuwa unajua labda kama utakuwa mwanajeshi ama mkuu wa wanajeshi? Ulikuwa unajua hilo wakati ulizaliwa? Ama wakati bado ulikuwa bado mtoto mdogo, ulikuwa unalijua hilo? Sasa kumbuka ile siku wakati ulimuomba Mungu, ukasema, "Ee Mungu, nakuomba unibariki, unipe kazi yako. Nakuomba unibariki niwe leader of the country, ama niwe minister fulani, ama niwe ambassador fulani, ama niwe mtu fulani, ama niwe daktari, ama labda niwe nesi, ama niwe mwalimu wa shule, ama niwe, unibariki, unipe kazi ya kufanya." Sasa Mungu si amekusikia na ukamhaidi, nikifanya kazi yako nitahakikisha na look after wa nani, wa patient wangu ama wa raia wangu. E Mungu, sitamwaga damu. Ukamwahidi hivyo ya kuwa watu wa raia wako utawatreat really well. Si umewaahidi hivyo sasa? Si amekupandisha cheo akakubariki, akakuinua sasa ukawa the leader of the country, ama ukawa minister fulani wa nani, wa nchi, ama kama ukawa ambassador fulani, ama ukawa mwalimu wa shule, ama ukawa daktari, ama mkuu wa daktari, ama ukawa mwingine, kama, you know, any job, you understand? Si umeifika hapo sasa, si umeanza kupokea mshahara? Si sasa pale shetani sasa, shetani unaanza kumpa nafasi. Haya, shetani anakuingia ndani ya roho yako. Akisha kuingia hemo, anakusahaulisha vile vyote ulivyomwahidi Mungu wakati ulikuwa hujapewa hiyo kazi. Baadaye unaanza kuua watoto wa Mungu sasa. Unaanza kumwaga damu ya watoto wa Mungu ambao hujaumba. Unaanza kuwaua, mara unawaambia wanani, wafanyakazi wenzako, "Nendeni mkaue wa raia," mara damu inatiririka nchini, mara inatiririka on the neighborhood country, mara inatiririka, mara hiyo yote. Umesahau yale uliyomwahidi Mungu. Umesahau yale maombi uliyomuomba Mungu wakati ulikuwa bado ukingali chini. Umeyasahau. Mungu atakuuliza, kumbuka ahadi ni deni. Ulimwahidi nini Mungu? Kumbuka yale madeni. Kumbuka. Na kumbuka kwenye Mungu alikutoa. Mnanisikiliza? Kumbuka hizo pesa unazozipokea, huo mshahara, kuutumikisha kwenye njia ya Mungu. Kama utakutumikisha kwa njia za shetani, kumwaga mwaga damu ya kondoo za Mungu, ole wako. Ole wako.
Sawa, mengine tayaongea kwenye next video. Asanteni sana.